Dozen Selection.
Mshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Unajua red carpets kama hizi zamani ulikuwa unapendezea sana kama mtoto Lina yuko pembeni nini.
Ndo leo hayupo sasa, yuko na wengine.
Hivi huwa haikuumizi kabisa?
No, kawaida kawaida, kwa sababu kama miaka ishapita tayari. Miaka ishapita. Ingekuwa jana kweli, lakini takriban miaka 10 na huko. Yeah.
Zamani tuliona kuna backup fulani hivi mlifanya collab na mkaanza kufanya pia tour kwenye mikoa mbalimbali. Iliishia wapi ile?
Kolabo na Lina, tua na Lina. Bado harakati zilikuwa zinaendelea, ila kutokana na binadamu unaweza kupanga lako na Mwenyezi Mungu akapanga lake. Kutokea tatizo la corona, tulipanga tua zetu, mwisho wa siku tukazihold ili tusiendelee kwa sababu ya tatizo ya corona. Yeah.
Ulimiss Rich Mavoko labda, na leo uko hapa hivi unategemea jambo gani?
Baba, Rich Mavoko nilimisi sana na nilitegemea hili jambo kwa sababu Rich ni mtu ambaye nilikuwa naye katika studio za C9. C9 akata namrekodia Rich Mavoko, mimi nipo katika nyimbo zake zote, na Rich Mavoko ni mtu mmoja msiri na mtu mmoja ambaye anapenda kufanya kitu chake kiumakini na kiuhakika katika uamuzi mkubwa kabisa. Kwa hiyo ili nililitegemea. Ule ukimya wake kuto kuposti picha yoyote au kitu chochote katika IG yake, nilijua kabisa kwamba Rich kuna jambo analifanya, lakini si watu wote ambao walikuwa wanategemea hivyo. Wengine walikuwa wanajua kwamba Rich ndo basi tena.
Kuna siku Amini atatukutanisha kama hivi na kutu surprise.
Ya tuseme tumuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai, uzima na afya bora. Kila kitu ni mipango na kila kitu lazima kifanyike, kwa sababu muziki wetu sasa hivi umetanuka na muziki wetu unahitaji vitu vingi, ubunifu kama huu. Ya.
Watu wanaamini baada ya Ruge Mutahaba kuondoka mmeshake sana.
Ukiangalia kijuujuu unaweza ukasema watu wamesheki, lakini ukiangalia kiundani yule mzee sisi ametuachia madini makubwa sana, madini mengi sana ambayo mpaka leo tunaweza kuishi nayo, ambayo mpaka leo ndo tunaweza kuiendesha THT na kuendesha wasanii wa THT wadogo na sisi wasanii wakubwa pia kujiendesha kupitia madini ambayo ametuachia mzee. Lakini ukiangalia kwa juu juu unaweza kusema amesheki.
Kwa kusema hivyo ni kwamba THT bado ipo.
Ya THT bado ipo na wanamuziki wake wapo wakubwa na wadogo. Ya.
Na movement mnazifanyaje tofauti na zamani?
Movement ziko vile vile. Ndio maana nikasema mzee ametulisisha vitu vikubwa sana. Na THT ilipokuwepo pale Leaders imehama iko Mikocheni. Eneo kubwa kabisa na mastudio kila kitu na kazi zinaendelea. Yeah.
Na producers wenu wale wale au
Maproducer ni wale wale na wanamuziki ni wale wale na wengine wanaongezeka, na wazee wetu wengine ambao walikuwa wanasimamia mambo mawili matatu, wakina Mwita, wakina Dada Ray wapo pale ni vile vile. Yeah.
big time bro.
Shukrani sana.